Jioni zetu ndio hizi. Millard Ayo ndio huyu, mimi niko na Frida Amani, lakini pia tuko na Yahya Njenge tayari kwa ajili ya page namba 3 ya Amplifier.
Ndio.
Mambo ni mengi kama ambavyo umesema, na nilikuwa namfuatilia pia video hapa namna ambavyo alikuwa anajaribu kutueleza issue ile ya Dulla Makabila na kupata nafasi ya kuperform kwenye klabu ya Simba.
Yeah. Yeah.
Unajua tunaelekea kuanza michakato ya msimu mpya, na ndio maana mambo yanaonekana kuwa ni mengi sana. Lakini leo bwana, kuna mdau mmoja alinifuata DM, akawa aliniambia anaomba maoni yangu kuhusiana na issue ya Haji Manara na Ally Kamwe kwenye utendaji wao ndani ya Young Africans.
Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
So mimi yeye ni mfuatiliaji wa Amplifier na anasema sijawahi kusikia mkizungumzia hii issue.
Yeah.
Nikasema leo tujaribu na sisi pia ku discuss, kulitazama hili.
Yeah.
Na yeye shida yake kubwa ni kwamba anasema kwamba kurejea kwa Haji tafsiri yake ni kwamba anachukua nafasi ya Ally Kamwe, ndio swali lake lilikuwa hapo.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi hoja zangu ninachofikiria kwenye hii scenario, watu ambao wanatengeneza hizi doubt kwa mashabiki ni Young Africans wenyewe, sio Ally wala sio Haji Manara.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Young Africans wao wenyewe ndio ambao wanawaweka mashabiki dilema kwenye hii situation. Kwa sababu gani?
Mm.
Wao ndio ambao wana mamlaka ya kutoa statement ambayo kila mtu ataielewa, hiyo ndio msimamo wa Yanga, kwa sababu wao ni wafanyakazi wa klabu ya Yanga.
Yeah. Yeah.
Lakini mpaka sasa kama ukifuatilia katika kurasa rasmi za mitandao ya kijamii za Yanga, hawajawahi kutoa neno lolote tangu Haji amemaliza adhabu yake na kuanza kufanya majukumu yake.
Mm. Mm-hmm.
Hakuna statement yoyote iliyotoka ndani ya Young Africans. Ally Kamwe tangu alivyotoa post ya kuashiria kama ana step down kwenye nafasi yake, hakuna statement yoyote rasmi iliyotoka kutoka Yanga kuashiria kwamba kuna chochote ambacho wanazungumza.
Yeah.
Baada ya hapo Ally Kamwe anabadilisha maamuzi, anaendelea na majukumu yake. Hakuna statement yoyote ambayo imetoka ndani ya Young Africans.
Mm.
Haji anafanya media tour, hakuna statement yoyote ya Yanga. Na mbaya zaidi, ukitazama kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ya Yanga, matukio yote ambayo Ally Kamwe yanakuwepo yanaonekana yanaripotiwa.
Mm. Yeah.
Kwa mfano leo nimeona walikuwa wanafanya usafi, nafikiri Temeke ilikuwa hospitali.
Yeah. Yeah.
Ukitazama kwenye kurasa rasmi za mitandao ya kijamii za Yanga, ziko picha ambazo Ally yuko pale anashirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha wanajitolea kusaidia jamii kwenye hilo eneo la usafi.
Mm. Yeah.
Lakini ukitazama matukio ambayo Haji ameyafanya tangu amerejea kutoka kwenye kifungo chake ama kwenye adhabu yake, kitu pekee ambacho kimewahi kupostiwa kwenye ukurasa rasmi wa Yanga ni ile press ambayo waliifanya kupitia ile channel ya YouTube ya Yanga, siku ambayo alikuwepo Ally na Haji pamoja.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Ndio siku pekee ambayo sura ya Haji Manara ilipostiwa kwenye kurasa rasmi za mitandao ya kijamii za Young Africans.
Uh-huh.
Baada ya pale kimya tena.
Okay.
Kwani hizo sehemu ambazo Haji amepita ambazo unaamini zilitakiwa ni zinahusiana na Yanga?
Zinahusiana na Yanga.
Kama kitu gani?
Zinahusiana na Yanga kwa sababu kama yeye ni mfanyakazi wa Yanga na anakwenda kwa ajili ya anakwenda labda anafanya media tour ya kufanya promotion ya tamasha la Yanga, alafu Young Africans hawaposti chochote kuanzia bango la yeye kuwa labda atakuwepo sehemu fulani, hakuna.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm.
Ile content yenyewe aliyoifanya kwenye hiyo media hakuna ili kupostiwa kwa upande wa Yanga. Anaposti kwenye kurasa zake yeye binafsi, sio kwenye peji rasmi ya Yanga, sio kwenye peji rasmi ya mkuu wa idara ya habari ya Yanga ambaye ni Ally Kamwe, ambaye ameashiria kusupport chochote kwenye hilo.
Mm.
Kwa hiyo unaona kuna namna ambavyo idara inawaweka hata mashabiki wao dilema. Yaani idara ya habari inawafanya mashabiki kuwa dilema.
Okay.
Wasimame Haji ni nani kwenye timu?
Mm.
Wasimame na Ally Kamwe yupo kwenye nafasi gani kwenye timu? Kuna namna wanashindwa mashabiki wapi wasimamie. Japokuwa ukitazama kwenye bio ya Haji Manara na namna anavyojitambulisha, yeye ni msemaji wa klabu ya Yanga.
Mm.
Lakini ukitazama ile bio ya Ally Kamwe na utambulisho wake, yeye ni mkuu wa ile idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans.
Mm.
Kwa hiyo wote utambulisho wao unaonyesha kuwa ni watumishi wa Yanga, lakini ukitazama kwenye utendaji, Inawezekana midomo, maneno yao ukisikia wanazungumza yakakupa picha ya watu ni watu ambao labda ni kitu kimoja, wanafanya kazi pamoja. Lakini ukitazama lugha ya mwili inakataa kwanza kuamini kwamba watu ni kitu kimoja. Lugha ya mwili haionyeshi kabisa kama watu ni wamoja. Na hata ukitazama sasa hivi vitendo vingine unapata picha kwamba kuna shida mahala, shida ambayo watatuzi wa shida hiyo ni Young Africans. Statement ya Yanga ndio ambayo naamini itafanya mashabiki wasimame nayo na waamini kwamba huo ndio msimamo halisi, kwa sababu hiyo ndio klabu ambayo hawa watu wote wawili wanaitumikia.
Yani kwani hiyo statement itazungumza kitu gani ambacho unaamini ndo kita prove hiyo point? Kwa sababu it's obvious tunafahamu kwamba huyu ni spokesperson, huyu mwingine ndo msimamizi wa idara. Sasa yani wanatakiwa waongee kitu gani ambacho unaamini kitaleta kuonesha kwamba huyu ni, yani kitatofautisha kitu gani?
Mkuu wa idara unajua shida ni kwamba kuna doubt zimeingia hapa baada ya kuna statement nilisema hapa ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano alitoa posti kupitia Instagram yake ya kueleza kwamba anaachia nafasi yake. Lakini klabu haijasema chochote kuhusu hilo.
Okay.
Mkuu wa idara naye huyu ambaye alitangaza kuachia nafasi yake naye hakuna sehemu nyingine ambayo alitoka labda akasema sasa nimerudi kwenye nafasi yangu. Hakuna ambacho yani hakuna sehemu yote ambayo kuna namna ambavyo imefafanuliwa kwamba labda hapa alitoka sasa amerudi. Na huyu mwingine ambaye anaitwa spokesman.
Kwani kipindi kile wamefanya wakati alivyoitoa tu ile statement, walikuja wakafanya press.
Siku ya pili wakafanya press.
Kwenye ile press hawakusema kwamba
Hawakusema na hawakuruhusu maswali. Yani walichokifanya ni kutoa mwelekeo tu wa pro.
so pale yeye nanili Ali alikuwa anaongea kama nani pale? Alisema yeye
Kimsingi mimi binafsi sijui alikuwa anaongea kama nani, kwa sababu siku moja iliyopita ametoka kueleza namna ambavyo anachomoka kwenye nafasi yake. Siku ya pili amekwenda kuzungumza mambo yanayohusu klabu. Binafsi mimi sikuwa najua alikuwa anaongea kama nani, kwa sababu pia hawakuruhusu maswali, kitu ambacho naamini na wao walikuwa wanajua kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watu watauliza waandishi ilikuwa ni hizo issue za kwamba bwana wewe ulisema una step down inakuaje, huyu mwingine mnatendaje kazi, lakini walionyesha kwamba hawataki hilo jambo, hawataki kuulizwa hayo mambo.
Yeah.
Na kweli watu walinyimwa nafasi ya kuuliza maswali, hawakuuliza maswali. Kwa hiyo alivyorudi pale, mimi binafsi sijui yeye alirudi kwenye ile press akiwa kama nani. Hivyo hivyo ukimsikiliza huyu Haji naye, hilo swala yeye kuwa the spokesman analisema yeye, na tangu ambapo alitoka baada ya kuwa yuko kwenye adhabu, amemaliza adhabu, shirikisho limethibitisha kwamba huyu mtu amemaliza adhabu, lakini waajiri wake hawajawahi tena, wao hawajasema chochote kwamba huyu mtu alikuwa kwenye adhabu na sasa amerudi anaendelea na majukumu yake. Nafikiri walipaswa pia kuiondoa hiyo doubt kwamba bwana huyu mtu amemaliza adhabu yake, sasa anarudi kwenye nafasi yake, ataendelea na nafasi yake kama msemaji. Ama kama kuna mabadiliko watasema kwamba huyu mtu amerudi, lakini sasa badala ya kuwa msemaji nafasi yake itakuwa katika hali ya namna fulani. Lakini hivi naamini kabisa mashabiki wana doubt wenyewe, watu wawili wanafanya kazi sijui, lakini ndani wanazungumza nini, lakini naamini ni kazi ambazo ni yale mnaishi kichina.
Okay, kwenye ile posti ya Yanga, si ndio? Ambao wamemposti Ally Kamwe kwamba wameenda kufanya usafi. Hawajaandika kama Ally Kamwe ni nani, wameandika tu wananchi katika zoezi la kufanya usafi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke.
Unaona?
So inawezekana Ally Kamwe tu ni shabiki wa Yanga kama
Naona? Inawezekana.
walivyo baadhi ya watu wengine according to this post. Lakini wametoka 2 hours ago wamemposti Haji Manara. Anaenda kufanya interview somewhere, si ndio?
Leo hiyo.
Ila walichokiandika hapa kwa kweli huwezi labda kama ni kilugha, lakini mimi siwezi kujua, si ndio? Kidile mwali kivika kacholile kachola kamkomala nyani udugu umala. Sasa I don't know. Hapo imeelezea chochote kwamba actually sio wao.
Sasa
Huyu ni Haji ameiposti alafu akawa invite wao.
Basi sasa hapo sawa, kwa sababu wao sijaona wakiwa wameipost. Na atazama hata hiyo kwa mfano hizo nani ambazo wanatumia, hizo kama hashtag ambazo wanatumia yeye katika kupromote hiyo siku ya mwananchi.
Interesting. Yeah.
Umeona hapo sijui hiyo udugu mara na nini nini nini.
Yeah.
Ukienda kuangalia kwenye Young Africans kama club wao, nani ambayo wanatumia ni ile we huogopi.
Ndio ambayo wao wanaitumia. Lakini ukitazama kwenye ukurasa wa spokesman wa club, hiyo we huogopi, huwezi kuiona hata kwa bahati mbaya, itafute Frida. Haipo hiyo we huogopi, hajaitumia. Ukienda huku kwenye ukurasa rasmi wa klabu, hizo udugu mara wao hawazitumii. Wanatumia ya kwao, we huogopi. Sasa kuna namna ambavyo ni taasisi moja, lakini ni kama kuna hali ambayo kiukweli wana sababu Young Africans ya kuondoa hizi doubt kwa kusema kitu kwenye hii kinachoendelea.
Okay. Sawa bana Yahya Njenge.
Basi sawa.
Shukrani sana, tumekaa kama watu leo kwenye page namba 3.
Yeah.
Yes sir.